Unajua kuna wale wanaume hadi wa sasa hawajatahiriwa. Na unajua katika karne hii wanawake wanapenda kudinywa. Wanawake wanapenda ule mwanaume ambaye anadinya kwa kumridhisha, kuweza kumfikisha kileleni. Haijalishi unadinya kwa muda gani, lakini kama hauwezi mfikisha kileleni, kama hauwezi mridhisha mwanamke, then mwanamke atakuona kama useless. Mwanamke atakuona kama mtu usiyefaa katika maisha yake. Na unajua disadvantage ya kukuwa na mboro ambaye haijatahiriwa. Number one, huwezi dinya mwanamke ambaye ametahiriwa. Kwa nini? Kwa sababu ule mwanamke ambaye ametahiriwa anadinywa kislow motion, kipolepole, na wakati anafika kileleni anawekelea zile, yani ana press ile kuma yake kabisa, na huo ndo wakati maybe ako almost dry. Unajua ile friction na hii mboro yako ambayo haijatahiriwa inaweza fika point ni kama anakutahiri, usikie ni kama unatahiriwa, ile friction ikusababishe usikie uchungu. Jambo la pili, mboro yako inakuwa iko more than sensitive. Sababu ya mwanaume kutahiriwa, jambo la kwanza ni kuweza kupunguza ile sensitivity. Mboro iweze kukua in an open area, iweze kuzoea ukavu. Sababu mboro yako wakati iko ndani ya ngozi, ile sensitivity inakuwa iko very high. Ukipull back ile ngozi, unaanza kufeel ni kama umebaki uchi. Hivyo ndo vile inakuwa. Unapata mwanaume ambaye hajatahiriwa akiingia hivi mwanamke hata last pale ndani, atakaa sekunde 2 at most. Ikikuhurumia sana utaenda dakika 2. Hiyo ni disadvantage ya pili. Disadvantage ya tatu, mwanaume ambaye hajatahiriwa ako na uwezo mkubwa sana ya kusambaza magonjwa, maradhi, na ako na uwezo, yani kuna uwezekano mkubwa sana ya yeye kukua na UTI, sababu ile wakati anakojoa, wengine hata hawajui kujifanyia usafi. Wakati anakojoa, anaenda anakojoa, anatingisha tu, anatoka. So ile mkojo, kuna ile ambayo huwa inabaki. Wakati ngozi inarudi inafunika, ule mkojo unabaki kule ndani, inaanza kucreate ugonjwa. Ndio unapata mwanamke anadinywa, alafu anakuwa na maradhi. Yes. Jambo lingine, mwanaume ambaye hajatahiriwa haezi akafanya, yaani sijui hata mwanamke utalamba aje hiyo kitu. Utalamba aje hiyo kitu ni ngumu. Sababu hiyo kitu wacha tuende kwa jambo lingine. Jambo lingine, huyo mwanaume ako na harufu sababu ya ile ngozi. Ile ngozi inakuwa iko na uchafu, na hiyo uchafu, kitu yoyote ambayo iko ndani ya ngozi ya binadamu na ikae kwa muda, inaanza kunuka, inakuwa kama kidonda, ama inakuwa kama mwanamke ambaye hajaosha kuma yake, inaanza kutoa harufu. So my advice, kama we ni mwanaume na hujatahiriwa, enda tahiriwa. Ukitahiriwa, wanawake watakupenda na utakuwa una enjoy game, hautakuwa unaingia pale sekunde 2, utakuwa unatandika masafa.
Mwanamume ambaye hajatahiriwa haezi dinya dem akamridhisha. Mwanamke atakuwa anakunengulia hivi, badala ya kusikia utamu anasikia uchungu. Na raha ya kudinyana unaelewa ni nini? Inakuwa iko tu na raha kivyake bwana. Jambo lingine, wanaume ambao hawajatahiriwa ni waoga sana. Si waoga ati ile hawaezi pigana ama hawaezi mtetea mtu, hapana. Ni waoga, hawaezi dinyana kwa mwangaza. Wana ile aibu. Jambo lingine, mwanaume ambaye hajatahiriwa hawezi vaa kondom. Hawezi kabisa. Penetration kwa mwanamke inakuwa iko na challenge, especially upate ule mwanamke ambaye hajanyoa mafuzi ama mafuzi yake iko kidogo, imemeamea ndio, lakini ni kidogo. Mwanaume ule mwanamke akifanya kudry kidogo, bas ni hivyo, ni uchungu mpaka mwisho. Mwanaume kama hujatahiriwa, kama ni usafi, wakati uko kule kwa bafu, rudisha ile ngozi nyuma, osha mboro yako vizuri hapa nje, na osha mboro yako kila wakati unaenda kwa choo, na wache kutumia tishu wakati unajipangusa. Wacha kutumia tishu pale kwa mboro yako wakati unajipangusa, sababu ile tishu kuna zile uchafu zinabaki pale. Wakati ngozi inarudi mbele inafunika ile uchafu, hiyo uchafu inageuka inakuwa bakteria. Ndio unapata wakati mwingine mwanaume akirudisha ile ngozi nyuma, unapata kuna vitu zimekomaa pale juu ya mboro yake kwa ile kichwa, zinakaa kama usaha, zinanuka vibaya. Ndio unapata mwanaume ambaye hajatahiriwa, wengi wao wanapenda kupiga marashi sana, cologne ambayo iko very sharp, na ni wengi wao wamejaa matusi, sababu hawajielewi, hawajitambui. Ni sawa na wale ambao hawako good in bed. Wanawake wanawadharau, sasa hao wamebaki kukua bitter. Badala ya waweze kujua mbinu gani ama waweze kujifunza, hao wamejaa matusi. Wanaona kila mtu anawajua. Bro, hawakujui. Ni wewe ndio utafanya wakujue. Ni wewe ndio utafanya wakutambue. Up your games. Enda kata hiyo kitu. Punguza ngozi. Punguza sensitivity. Ni kama uvae condom, udinye dem, udinye dem. Unajua ukivaa condom inapunguza ile sensitivity. Upige dem kuni, upige dem kuni, alafu bahati mbaya tip, condom ipasuke. Wewe una feel aje? Ile sensitivity inapanda juu. Yaani una feel utamu, hata dem ana feel raha na hataki utoke pale. Na we mwanaume ndio saa hiyo unasikia raha, unasikia kumwaga, na ndio dem saa hiyo amepanua miguu, uingize yote ndani, sababu ile utamu imezidi, amesikia utamu ambayo hamkuwa mnasikia before. Nawapenda wote.